Siwezi kuyalipa. Mama, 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 nasema mama ni mama, nani kama mama, mama, mama ni mama, mama, heshima kwa mama, mama ni mama. We.
Karibu waziri na mama, mpandishe mama mpande hapa.
Nani kama mama, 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 nani kama mama, mikono yako kwangu ni baraka.
Mama waziri karibu. Karibuni mkae hapa mama.
Nani kama mama, usithubutu kudharau mama yoyo. Nani kama mama.
Husna, waziri kasema anafanana na mama
Haya. Mama pole sana. Hongera lakini.
Mpe maiki mama waziri.
Waziri mpe maiki mama. Mama waziri ndo ulituambia unaumwa?
Nilikuwa naumwa ile nilikuwa sitaki kuwaeleza.
Weka karibu maiki. Weka karibu maiki tusikie. Mama waziri anaumwa lakini anasema alituficha, angetuambia anaumwa tungeahirisha safari kwamba asije.
kwamba asije.
Kwa hiyo hapo alipo anaumwa, amekuja na dawa zake.
Kwa hiyo kamua anyamaze.
Lakini anasema angetuambia tungemzuia.
Tungemwambia basi mama usije kama unaumwa.
Mama, umemwona waziri?
Nimemwona nimefurahi sana.
Huyo ndo waziri uliokuwa unamtafuta.
Wanafanana na dada yake Rose
Aha.
waliomwacha mdogo.
Ah.
Okay. Rosie yuko wapi?
Yuko Mwanza.
Rosie yuko Mwanza.
Yuko Mwanza Nyamanoro.
Nyamanoro.
Nyamanoro Mwanza. Waziri anasema yeye hajui ana miaka mingapi.
Kipindi anaondoka ilikuwa 89 na alikuwa na miaka 4, na maana sasa hivi ana miaka 39.
Okay.
39.
Sasa hivi ana miaka 39.
Ndio.
Okay.
40 kasoro.
Basi sawa. Kasoro mwaka mmoja. Sawa. Ulikuwa na shauku mama, jana hujalala.
Kwa kweli sijalala, hata chai sijanywa.
Umekataa chai kabisa.
Nilikuwa na mawazo ya watoto wangu.
Haipiti. Okay. Basi sawa, waziri ndio huyo hapo.
Ndio. Anafanana kabisa na dadake waliomwacha mdogo.
Kafanana na dada yake.
Aya, waziri.
Kafanana na mama pia.
Mama ndio huyo hapo.
Nashukuru sana.
Umefurahi kumuona mama eh?
Nimefurahi kumuona. Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili, kwa sababu nilikata tamaa ya kumpata mama. Nishawahi jaribu kutuma barua redio fulani, lakini sikupata matokeo. Na nilipiga simu pia, nilipata namba ambazo za watu waliokuwa wanafanya kazi Mwanza pamoja na baba. Nikapiga simu nikaambiwa hauwezi pata msaada wowote kwa sababu wale ambao wako pale ni wengine. Kwa hiyo taarifa hizo mpaka zianze kupekuliwa kwa muda mrefu, ina maana ni mimi kusafiri kwenda Mwanza. Sasa kutokana na hali za kipato cha saizi ikawa ni changamoto.
Okay.
Nikafeli kwenda. Kwa hiyo pia nimshukuru shangazi yangu aliweza kunilea mpaka kufikia leo hii, na nimshukuru kwa moyo aliompa Mwenyezi Mungu, yeye pamoja na watoto wake.
Ndio.
Maana watoto wake nimeishi nao mimi, hawakuwahi kunibagua na waliniweka katika listi ya wadogo zao. Yaani nikawa naishi kana kwamba niko na mamangu mzazi na wale ndio ndugu zangu wa kuzaliwa. Hata nilipokuwa nakuja huku wanaambia nenda, kwa sababu sisi ndio tumesikia taarifa ya upatikanaji wa mama yako mzazi. Sisi ni walezi na yule ni mama yako mzazi, nenda ukaonane na mama yako mzazi.
Ndio.
Yaani nawashukuru sana, nitamani na wenyewe pia wangekuwepo, lakini hawakuweza
Okay.
Majukumu.
kufika kutokana na majukumu yao.
Sawa. Umemwambia mama kwamba Zamda amefariki.
Nimemwambia Zamda amefariki ni 97 kwenda 98 ndo alifariki Zamda. Ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka, ilikuwa ni ghafla, kwa sababu pia alikuwa ni mlemavu, kwa hiyo hatukuweza kujua alikuwa anaumwa au alikuwa vipi, lakini ilikuwa ni ghafla, alafu ilikuwa ni majira ya asubuhi.
Okay. Okay.
Tumekaa tunakunywa chai, tukashangaa mtu anaanguka. Basi kwa sababu Mwenyezi Mungu anaolipanga hauwezi ukalipangua, ikifika muda unaondoka.
Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sawa, poleni sana.
Sasa
Nashukuru sana.
Waziri unatokea Mbeya.
Mimi natokea Mbeya.
Mama anatokea
Mwanza.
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 Lakini shangazi aliyekulea ndo huyo ambaye yupo hapa leo.
Ndio yupo hapa aliyetoka Sumbawanga.
Sawa, tunamwomba shangazi. Shangazi yupo kutoka Sumbawanga.
Wakati shangazi anakuja, waziri usije ukasahau ile hadithi ya miaka 3.
Ndio.
Sawa, atatupigia.
Yeah.
Yaani shekhe, ukizungumza miaka 3,
Shangazi.
Yeah.
yani mimi nina matukio mengi kana kwamba hata nikikaa kumweleza mama yangu hayatoisha.
Sawa. Hayawezi kuisha.
Kwa kweli.
Asante.
Ndani ya mwaka mzima, maana miaka mingi.
Sawa. Tumkaribishe shangazi. Shangazi mlezi.
Shangazi mlezi.
Mashangazi wa mfano, mashangazi wa kuigwa.
Tena shangazi alisema waziri alikuwa anamuita mama shangazi, si
Tunaowahitaji katika
Yeah.
ndio?
Ndivyo ilivyo na mpaka hivi leo, kwa sababu hata baba yangu alipokuwa akinikabidhi kwa yeye aliniambia huyu ndio mama yako, na
Unamuita mama.
Okay.
sisi huyu ndio mama yetu, ndio bibi, ndiye baba, ndio shangazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapo alipo ni mwanamke, lakini ni sawa na mwanaume kwa yale ambayo ametufanyia sisi.
Anayafanya.
Ndio.
Sawa sawa.
Katulea, tumefikia hivi, hatujapata upendo wa baba, si baba mdogo, si baba mkubwa, isipokuwa yeye mmoja tu.
Karibu shangazi.
Shangazi. Ah, shangazi ni malkia wa nguvu.
Shangazi mama.
Shangazi tunakupenda.
Asante, nashukuru sana.
Karibu shangazi.
Nami nawapenda.
Asante shangazi.
Wifika
Wifi yako shangazi, mama waziri.
Asante sana kwa kazi yako. Asante sana. Nilikuwa namjua tu, asante. Nilikuwa namjua tu Habiba. Asante. Yuko hai. Asante, yuko hai. Habiba yuko hai.
Yuko hai.
Habiba ndio nilikuwa namjua.
Asante.
Ila wewe kakako alikuwa anakaa na kusema.
Mimi ndio Bi Hayuna.
Alikuwa anasema kabla hajafa tunaye.
Mimi naitwa Hayuna. Amen. Mimi ndio nilimfuata.
Ndio.
Tulifuatana naye.
Ndio.
Alikuwa mkubwa kwangu.
Ndio.
Ndio.
Asante sana kwa kazi yako.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kwa kunilelea wanangu hadi nimewaona mmoja, lakini mwingine Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.
Asante na wewe pia. Alimpenda zaidi, alimpenda zaidi.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Haya, karibuni mkae hapo kwenye kiti, shangazi na mama waziri.
Shangazi, nina zawadi yako nitakupa. Mimi nasema mpaka mtoto anaitwa yatima kwa sababu hana baba, hana mama.
Ndio.
Kwa nini aitwe yatima? Kuna mashangazi, kuna mama wadogo, kwa sababu tunaamini upendo wa kweli unatoka kwa baba na mama.
Ndio.
Maisha na dunia ilivyobadilika sasa hivi, hata mama mdogo na shangazi anaweza akamfanyia ukatili mtoto.
Sana.
Wewe ni shangazi wa kuigwa na mfano wa kuigwa, kwa sababu kama kijana anasema huyu sisi ndio mama yetu, ndio baba yetu.
Ndio baba yetu.
Mpaka shangazi tulikuwa tunamuita mama. Anasema watoto wa shangazi hawakutubagua, ni familia moja. Ni mashangazi wachache kwenye dunia hii kuwapata hivyo.
Kabisa.
Shangazi atapendelea tu watoto wake, huyu tu atakuwa mpita njia.
Kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo kwenye hili shangazi, hongera.
Hongera. Una zawadi yako.
Tunawaomba mashangazi wote waige mfano wa shangazi huyo.
Waige mfano wa shangazi.
Na kina mama pia nina zawadi zao, lakini nitamani nianze na shangazi. Nimpe zawadi yake shangazi mapema kabisa ili nisikuchelewa.
Mapema kabisa. Hutaki kuchelewa.
Natoa message kwa shangazi huyu, kwa mashangazi wengine. Gea, watoto wanalelewa na mashangazi. Watoto wanalelewa na mama wadogo, mama wakubwa.
Ndio.
Wananyanyasika, utasema analelewa na mama wa kambo.
Vibaya mno. Wengine wanauawa. Umesahau ule mtoto aliouliwa na mama yake mkubwa. Yaani ndio hivyo. Ni mtihani kwa kweli. Watoto wanapitia mambo mengi.
Shangazi, una lolote la kuzungumza wakati natafuta zawadi yako? Haya, naomba umpe kipaza sauti shangazi. Alafu bwana Hussein, naomba uje haraka unipate zawadi ya shangazi haraka haraka.
Na hii zawadi itakuwa inatoka mbali sana Ustadh Abduli, mpaka
Kabla ya yote.
Kwa kweli.
inatafutwa na haionekani.
Hussein anaifuata, inatoka mbali kweli.
Hussein anaifuata zawadi,
Ah, okay. Nikajua labda unaitafuta huku chini.
Zawadi. Hussein na zawadi kibao za kutosha pale nyuma siti.
Ah, kumbe kwa unatafuta funguo. Ungesema funguo Husna.
Usaidiwe kupewa.
Utafutiwa kupewa.
Lazima nimpe maelekezo. Siti ya pili Lete zawadi, nina zawadi za kutosha.
Ndio.
Lazima watu wote waone zawadi.
Za kina mama na shangazi.
Yeah.
Ndio maana yake lazima shangazi apate zawadi.
Ukatili ni mkubwa sasa hivi.
Yeah.
Karibu shangazi yetu.
Waziri mpe shangazi maikini.
Ndugu zangu.
Wa alaikum salam shangazi wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Zote ni dini jamani, tunamwabudu mmoja.
Mungu mmoja kabisa shangazi.
Mimi nashukuru hii redio, naishukuru sana, naishukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetoa nguvu hii mpaka leo nakutana na mama watoto wangu. Ni mama watoto wangu, lakini kwa simjui wala yeye hanijui.
Namsikia tu kwamba kuna Jeni. Nashukuru sana sana sana, sitaki kuongea mengi kama natamani nilie. Alinipatia watoto wawili mpaka nimekuja na picha, nimeacha tena hoteli, nimezisahau marehemu, nikasema nitaenda kuanzia hapo kumuonyesha.
Umezisahau.
Kwa kweli nashukuru hii redio imeweza kutukutanisha. Sina mengi, mimi huyu ni mtoto wangu, zao la nne kwangu mie, kwa sababu baba yake alipomleta nilikuwa na chumba singo, akatoa shuka kitandani kwangu akanibebesha kwamba huyu ni mtoto wako, na akamwambia wewe huyu ni mama yako, na ndio mama umedumu mpaka leo.
Waziri anakuita mama na sio shangazi.
Ananiita mama mimi, sio shangazi. Tangia wadogo ilikuwa akiulizwa shangazi yako yupo, anasema hayupo. Mama yako yupo, yupo, yupo ndani. Kwa hiyo hilo mpaka kesho mimi ni mama kwake, japo mama original amepatikana.
Yupo.
Yupo.
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa
Nina mjukuu hapa.
Mjukuu
mjukuu, nitaka kuuliza huyu nani?
Mjukuu mtoto wa waziri,
Mtoto wa waziri. Waziri, mtoto wako wangapi huyu? Wangapi?
watano.
Watano.
Watano, yes.
Ah, mama unajua kwamba waziri ana watoto 6 eh?
Waambia tulishafikisha taarifa. Sie tena tunachelewa.
Mapema kabisa.
Na amesema waziri ana wake wawili.
ana wake wawili.
Mashallah.
Ana wake wawili.
Sawa sawa.
Huyu mtoto wa bi mdogo.
Ah.
Bi mdogo kaja?
Hapana.
Wote wako Mbeya? Okay.
Watu wote wapo huko.
Tumekuja sisi tu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nawashukuruni sana.
Asante sana.
Sawa.
Mungu ndo aliyenilelea, si mimi kwa ujuzi wangu hapa.
Haya. Kabisa.
Amina, amina.
Haya. Kabla hujaondoka shangazi, waziri kwenye simu alimuuliza swali mamake, ndio swali alilouliza Josemara.
Ndio.
Katika kujiridhisha, kutafuta kujihakikisha ndio mama yangu Jeni, alimuuliza mama, wewe ndo ulipigana kwenye treni? Anakumbuka wakati mpo kwenye treni ulikuwa na mtoto mdogo, ukampa mtu akushikie mtoto ili uzinyuke.
Alimshusha chini, alishusha kwenye kiti, yes.
Alimshusha chini?
Alimshusha mtoto chini. Hem, tuhadithie alifanyaje?
Akamwaga kwenye kiti.
Yeah.
Ehe, unavyokumbuka.
Yaani kwa kumbukumbu, maana kwenye treni viti vilikuwa vimegeukiana.
Ehe. Ehe.
Sasa sijajua kilichokuwa kimetokea kitu gani. Mama alimshusha mtoto kwenye kiti, na aliyekuwa akipigana naye si mwanamke, alikuwa ni mwanaume.
Ehe. Eh.
Kampiga sana pale mpaka wanapokuja kuamua, sijui kingine kilichoendelea.
Hey.
Yeye anakumbuka hilo. Ndio maana nikasema ili nijiridhishe nijue ni yeye, kuna yale matukio.
Na mama akatuambia ndio mimi.
Akasema ndio yeye, lakini saizi amekuwa mpole.
Mama, ulipigana kwenye boti? Kwenye train?
Na shangazi mpe nani maiki mama.
Eh?
Kweli nilipigana. Mimi nilikuwaga mgomvi sana, lakini sasa hivi nimeacha.
Mtu alikuletea za kuleta kwenye ujana wako?
Umeona?
Aliniletea za kuleta, anang'ang'ania kiti changu, alafu akanimwagia maunga usoni. Baadaye nikampiga, nikamwambia hivi mimi unanijua?
Eh.
Akasema kwani wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Komando Suzi.
Ungemwambia komando kipenzi kabisa umtishe.
Ulikuwa unaitwa Komando Suzi?
Komando Suzi.
Akanambia kwani mimi utanifanya nini?
Ehe.
Kweli nilimpiga nikamtoa meno mawili.
Usiniambie.
Kweli kabisa.
Ulikuwa vizuri mama enzi zako.
Na kiti ukakipata?
Na kiti nikakaa, alafu yeye wakamtoa.
Wakamtoa, maana wakaona hali mbaya. Umepita pita kidogo mama kwenye kozi kozi zile?
Yaani nilikuwa napigana sana, lakini sasa hivi nimekuwa mtulivu.
Eh.
Yaani kwenye kesi tu.
Eh.
Kesi zimenikuta sana, lakini sasa hivi mimi nimekuwa mpole sana wa kuchomwa macho.
Eti eh. Haya.
Sasa mama, hadithi ilituvutia sana kwa maana ya kumbukizi.
Eh.
Ndiyo.
Toka tunavutana kwamba ukiwa na miaka 3 ni kweli unaweza kukumbuka kwa kiwango hicho cha tukio kama la waziri.
Waziri?
Yaani sio hilo tu.
Kwa kweli, yani huyu mtoto hata mama alisema kwamba ilikuwa kwanza mimi nilimkatalia asiondoke, ni mdogo. Mama akasema hapana, huyu mtoto ana akili sana, mwache aende, na ndio atakayemleta mwenzie, na ndio atakayemsaidia mwenzie.
Sawa sawa.
Kipindi hicho mamangu alikuwa bado yuko hai.
Na okay, sawa. Nawashukuru sana. Tuna familia mbili za kumalizia. Asanteni sana. Feru, mama mtu wapi tupe burudani. Zawadi ya shangazi tafadhali.
Ulikuwa unataka kusahau.
Nilikuwa nakusubiri tu.
Josemara, mkono wako mrefu tafadhali. Naomba zawadi Ya shangazi.
Ila mimi nashukuru sana hii
Mambo ya zimerudi.
Sawa sawa.
Radio Clouds, naishukuru sana.
Haya, ngoja kwanza mama tutoe zawadi. Shangazi, njoo shangazi yangu.
Kwa heshima na taadhima.
Yaani naishukuru
Yeah.
Unaujua mpunga kisere?
sana. Na huyu rais wetu nashukuru aendelee kabisa kwa
Anaujua jamani.
Jamani.
upendo. Na huyu mwenye hii Radio Clouds nashukuru sana kwa upendo
Una
Gea
ngoja nimpe kwa niaba.
alionao
niwakilishe.
Ngoja nimwakilishe. Husna
na jinsi
Mwakilishe.
kafungwa waya kila sehemu, hawezi kuinuka.
alivyotusaidia. Nashukuru sana.
Aya, mama, asante, tunashukuru. Sogea katikati, gea kanga kubwa ionekane, naomba inyooshe. Watu sijui wakajua kifupi.
Niifungue.
Shangazi yangu, zawadi nimeukabidhi hiyo hapo. Kutoka Zimerudi Kanga Center Mpunga Kisere. Zawadi hii ya kumbukumbu ya malezi. Lakini sijatoa zawadi kiholela holela, natuma message.
Wakati huo ndio, ndio.
Mashangazi, mlee watoto, msaidie kulea watoto wa ndugu zenu, ukatili ni mkubwa. Msiwanyanyase, mtoto wa kaka yako ni wa kwako.
Kabisa.
Sawa sawa. Wakati Husna anatoa zawadi, mama waziri alikuwa na shukrani yake.
Ya kumalizia.
Shangazi rudi ukakae shangazi.
Yeah. Shangazi karudi kukaa.
Jamani, kina mama wote zawadi zenu nazo, lakini nimetaka kwanza nianze na shangazi.
Anze na shangazi.
Yeah.
Nimpe kipaumbele. Hata baba mdogo pale alikuwa na zawadi yake, lakini sasa nikawa sijapata muda wa kumuuliza, je, mama mdogo yupo?
Kuna zawadi yake, yeah.
Maana watu wasingeelewa kuona baba mdogo na mpakanga, kabidi ninyamaze.
Anapewa kanga.
Sawa sawa. Mama karibu, maana uko unazungumza unatoa shukrani kwa ajili ya.
La mwisho mama, la kumalizia kwa haraka haraka kutokana na muda wetu, shukrani zako ukiwa na mjukuu wako.
Yeah.
Utaweza kumbeba mama wakati unaumwa?
Haya, kwa kifupi mama, kuna wengine hawajaona watoto wao, wana hamu ya kuwaona.
Utaweza.
Ndiyo.
Neno lako la shukrani.
Neno lako la shukrani.
Ndiyo. Mimi neno langu la shukrani kwa kweli nashukuru sana kwa kazi mlioifanya.
Ndio.
Mmetulipia nauli kutoka Mwanza mpaka hapa Dar es Salaam.